Penda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana mchana huu wa leo hapa ili kuhitimisha siku mbili za mkutano wa mwaka wa vyombo vya utangazaji wa mwaka 2025. Pia kwa dhati nitumie fursa hii kumshukuru mwanahabari namba moja Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo maono na maelekezo yake kwetu yamepelekea uwepo wa mazingira mazuri ya uwekezaji katika sekta hii ya habari. Nimearifiwa mpaka sasa kuna jumla ya vituo vya redio 233, television 68, online TV 206 na online radio 10, ambapo kwa pamoja tuna jumla ya vyombo 517 vilivyosajiliwa nchini. Lakini pia sote tunakumbuka Mheshimiwa Rais pindi tu alipoingia madarakani alielekeza kufunguliwa kwa vyombo mbalimbali vilivyokuwa vimefungiwa kwa makosa mbalimbali. Hizo zote ni jitihada za dhati za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha wanahabari wanapata nafasi ya kuendelea na kazi zao kwa uhuru zaidi. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia. Ndugu washiriki, sote tunafahamu ya kwamba mwezi Oktoba mwaka huu 2025 nchi yetu itakuwa na zoezi muhimu la uchaguzi. Katika zoezi hili, vyombo vya habari hususan vya utangazaji vina nafasi muhimu sana. Sote tunakubaliana kwamba katika mazingira ya uchaguzi, habari sahihi ndiyo silaha kuu. Bila vyombo vya habari, demokrasia inaweza kuzama. Ni kupitia ninyi ndugu zangu, wananchi wanapata taarifa sahihi za wagombea zinazowezesha kufanya maamuzi kwa mustakabali wa nchi. Hivyo vyombo vya utangazaji ni mdau muhimu sana katika uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu. Nimetaarifiwa kuwa katika mkutano huu wa siku mbili mmejadili masuala ya msingi yanayohusu wajibu wa vyombo vya utangazaji kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Anawapongeza wote kwa kushiriki vyema katika kuchangia mada zilizowasilishwa kuhusiana na sheria na kanuni za uchaguzi mkuu, kuhusu vyombo vya habari na utangazaji, tathmini ya chaguzi za nyuma na mchango wa vyombo vya utangazaji katika kuripoti, rasimu ya mkakati wa kuendeleza utengenezaji wa maudhui ya ndani na matumizi ya akili unde, artificial intelligence. Hakika mada hizi zimetukumbusha umuhimu wa vyombo vya utangazaji kutangaza taarifa sahihi zisizoegemea upande wowote na kuepusha mifarakano na migongano katika jamii. Kwa hakika tukiyazingatia tuliyoyajadili, vyombo vyetu vitachangia katika kutuvusha salama kwenye uchaguzi unaokuja. Nitumie fursa hii pia kuwaomba mkayaweke kwenye utekelezaji masuala yote mliyojadili katika siku mbili hizi. Ndugu wanahabari na washiriki wa mkutano, niwahakikishia kwamba milango ya wizara yetu ipo wazi wakati wote mtakaohitaji tushirikiane katika kuhakikisha tunakuza sekta ya habari na utangazaji. Lengo letu ni kuona masuala ya sekta hii yanaleta ukuaji chanya wa maendeleo ya taifa letu. Wakati nikihitimisha hotuba yangu hii, nichukue fursa hii kuwapongeza bodi na management ya TCRA chini ya uongozi makini wa mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi Dr. Jones Kilimbe na mkurugenzi mkuu Dr. Jabiri Bakari pamoja na kamati ya maandalizi ya mkutano huu kwa jinsi walivyoratibu shughuli hizi kwenye siku hizi mbili. Hongereni wote mlioshiriki na nawatakieni kila laheri mtakapokuwa mkirejea kwenye vituo vyenu vya kazi kuendelea na majukumu yenu ya kawaida ya ujenzi wa taifa. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alisema jana, moja ya mambo yanayotupa wakati mgumu ni matumizi ya usahihi wa Kiswahili. Tumefika wakati ambapo tunakubaliana tu kukubaliana kwamba tuna kibananga Kiswahili kweli kweli, lakini ili mradi tunaelewana. Wao umerudia hilo neno bananga, neno sahihi kabisa. Ili mradi tunaelewana, basi tumekubaliana kwamba tunaendelea hapo hapo. Sasa ni rai yangu kwenu kwamba nyinyi ndio wenye jukumu la kwanza kabisa La kuhakikisha matumizi ya Kiswahili sahihi ndio yanayoshika hatamu. Kiswahili sahihi ndio kinatumika kwenye vyombo vyetu vya habari kwa kuanzia, na hivyo kuambukiza kwa jamii yetu nzima. Tuko katika mapigano na yawekea alama ya kupigania ni nani hasa ambaye Kiswahili ndiyo hasa lugha yake ya asili. Taenda kwenye baadhi ya nchi wanaotumika kufundisha Kiswahili hata sio Watanzania tena, lugha ambayo sisi tunajivunia na tunaamini imetufanyia mambo mengi ikiwemo ukombozi na maendeleo ya nchi hii, ambayo tunajivunia kwamba kiasili ndio lugha yetu ya taifa, lakini wanaotumika kuifundisha duniani ni watu wengine ambao pengine inapelekea kwamba lahaja za watu wanaojifunza, watu wapya wanaojifunza Kiswahili zikawa sio lahaja za Kitanzania. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari na watu mnaokuwepo katika vyombo vya utangazaji kwa jumla, mkiwemo wamiliki na watangazaji, mnalo jukumu la msingi la kuhakikisha lugha fasaha ndio inayotumika, na tupiganie kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea kufahamika kama lugha yetu ya kiasili. Hii ni lugha yetu na tuilinde na tuhakikishe kwamba haiharibiwi wala haiporwi kutoka mikononi kwetu. Tukianzia hapo, haya mambo mengine yote ambayo mmeyajadili katika siku mbili hizi yanaweza kufanikiwa. Na niwahakikishie hili mlilokuja kufanya hapa, na nikithibitishiwa kwamba ukumbi huu ulikuwa umejaa katika nyakati zote, linaonyesha kwamba mlikuwa na dhamira ya dhati ya sio tu kuhudhuria mkutano huu, lakini pia kubeba yale yote ambayo yalikuwa yameletwa kama mada kwenye mkutano huu. Naamini hamtaondoka hapa kama mlivyokuja, na haya mliojifunza hapa yatatumika kutusaidia ili lengo la kuleta maendeleo kwenye nchi yetu, lengo la kuendea uchaguzi mkuu wa 2025 tukiwa watu wenye amani na watu tunaojielewa, ikiwamo watu tunaokabiliana na matumizi yasiyofaa ya baadhi ya watu ya teknolojia mpya hizi za akili unde, yatakwenda kutimia. Nipende sasa kusema kuwa mkutano huu wa vyombo vya utangazaji nchini mwaka 2025 umefungwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.